Bwana Yesu, naja mbele zako katika jina la Yesu. Neema yako Jehova iwe juu yangu, nifunulie mbingu kupitia Roho Mtakatifu, niweze kusikia mausia yako katika jina la Yesu. Tunaomba tukiamini. Sawa, shout amen. Basi topic ya mwisho ni kukomaa katika Kristo Yesu. Praise God. Hallelujah. Biblia inasema kwamba na ikiwa tunaenenda katika neema ya Mungu, lazima tuenende kwa ukamilifu wa Jehova. Inamaanisha ya kwamba sisi ambaye tukishakombolewa kwa jina la Yesu, fikira zetu na mawazo yetu na lolote tunalolitenda katika ulimwengu huu lazima tulitende kama watu waliokomaa. Amen. Ile jambo unalitenda wewe, jambo ambalo unalifanya katika ulimwengu huu, lazima uonyeshe ukakamavu ya kwamba ufanye kama mtoto tena, lakini unafanya kama mtu mzima. Amen. Mtu mzima hawazi kama mtoto na atembee kama mtoto. Tukitaka kanisa la Kristo, kanisa la Kristo ni wewe. Na ukitaka ili Mungu aweze kukutumikia, ili Mungu aweze kukuonyesha mambo yaliyo makubwa, ni kwamba uamuzi uliofanya kumfuata Kristo ile uamuzi uliokomaa. Oh, haleluya! Ameweza kufanya uamuzi uliokomaa. Sema amen. Mungu hapendi watu ambaye wanaenda mbele wanarudi nyuma. Mungu anapenda watu ambaye kile wamesema watakifanya, watakifanya. Mungu anapenda watu wakisema twende, tunaenda. Inamaanisha kwamba mtu akishasema kile amesema katika nafsi yake na katika moyo wake ya kwamba nitasimama katika neno, wacha neno liwe msingi wako. Sisikie amen. Haleluya. Siku moja mama kanionyesha, nilipoenda nyumbani nikakuta amebeba Biblia kubwa kama yangu hiyo, ameweka kwa kifua. Lakini asubuhi anasema Yesu anaokoa hata wachawi hata warogi wanafanya nini? Wanaokoka. Anafika saa 6 amevaa nguo, ametoa nguo kwa uchi. Saa zingine washangaa sana watumishi wa Mungu. Hata hilo kanisa kuna watu wanamjua tu ana, lakini kwa baadhi yao wanasema Yesu anaokoa hata wale wanakimbia usiku. Yeye hajaokolewa. Ni kama signboard unaonyesha, unaona hapa matatu inapiga down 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 down, watu wanaingia wanaingia, ukiangalia yeye anabaki. Haleluya! Hapa kanisani hakuna mtu atabaki, sote lazima tuende mbinguni, lazima tuende mbinguni, lazima tuende mbinguni, lazima tuende mbinguni. Tabia umakanga unakwisha, tabia umakanga unakwisha. Lazima tukomae na tutubu dhambi na tutakaswe kwa damu ya Yesu. Wanaopenda uchawi watoke kwa uchawi, wanaopenda uganga watoke kwa uganga. Haleluya! Lazima tukomae. Ameweza kukomaa kwa neno la Bwana. Hao ndio watu wanatusumbua, wanakusumbua wewe. Hao ndio wanakusumbua. Wasichana wakitaka kuolewa hawaole. Juzi msichana mmoja aliniambia kwa pastor, nimepata fiance yangu. Juzi tu akaniambia, pastor, nilipopata fiance yangu mtu tena amenisimia simu. Amenisimia nini? Unajua wewe, kuna watu wengine ambaye wanafanya engagement vizuri, lakini afika wakati engagement inafanya nini? Ambia mwenzako engagement yako haifai kuisha.
Hata sisi tuko na engagement na Mungu. Amen. Amen. Sema haleluya. Tuko na engagement na Mungu wetu, na kila engagement tunafanya na Mungu lazima tufanye kama tumekomaa, kama tumekomaa. Ile uamuzi ambao tunafanya lazima tufanye kama tumekomaa. Sema sote amen. Amen. Hata ukitaka msichana kabla hujakomaa akili usiongee na msichana. Haleluya. Unakuta mtu anatamani msichana mpaka anaenda na wewe ni mzuri, nataka kuoa, hata hajakomaa kuoa, lakini anasema nataka kufanya nini? Alafu ana waste time na huyu msichana. Hello. Hello. Hata msichana pia hivyo hivyo. Wakati wote utafanya uamuzi wa kutosha. Wewe kwanza mwenyewe jifanyie uamuzi. Nataka kufuata Kristo. Na Kristo ambaye nataka nifuate. Sitarudi nyuma. Kwa hivyo nasema kwamba sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma. Haleluya. Wakati wote wewe unatoa uamuzi wa kufuata Kristo, usikubali uamuzi wako urudi nyuma. Sema sote amen. Kuna mtu ambaye hakukomaa vizuri, anaitwa Samsoni, ambaye mwenzako Samsoni. Yeye hakukomaa, nikimaliza mafundisho yangu, yeye hakukomaa. Biblia inasema kwamba neno la Mungu lilimkujia baba yake kusema kwamba kijana huyu atanyolewa, na wakati atanyolewa nguvu zitafanya nini? Zitaisha. Samsoni akaambiwa na wazazi wake, Mungu anasema wewe hautanyolewa, na tena Mungu anasema usiungane na wasichana wa Filisti. Tuko pamoja? Kwa sababu Samsoni tamaa ikamuongoza. Delila akakuja, msichana mrembo mzuri. Nashukuru Mungu, Samsoni akaanguka naye. Haleluya. Amemuuliza mwenzako umeanguka na nani? Anasemaje? Hujaanguka na udori? Ha? Praise God. Samsoni akaanguka na Delila. Na kwa sababu uamuzi hauko umekomaa, mwisho wake ulikuwa mbaya zaidi. Leo nataka kusema kwamba komaa katika neno la Bwana. Sema amen. Sema amen. Unajua kanisani hapa kuna watu aina mbalimbali. Hapa kuna watu wanakuja pastor waone kwa hii church. Pastor afanye nini? Awaone. Sitaki pasi kuja kwa nyumba yangu, sitaki pasi akuje kwa nyumba yangu. Unajua Kenya wanadai mimi pasi. Sema amen. Yeye anakuja mchungaji amuone. Mwingine anakuja Nairobi hapa ni mbali, lazima ushirikiane wenzako. Ukikufa upelekwe ushago. Kuna mtu mkubwa alizikwa hapa Lang'ata, hawezi enda mbinguni? Hawezi enda. Mnamjua alizikwa Lang'ata? Mnamjua? Mtangazaji hata mzee, mtu wa miaka 80 na alizikwa Lang'ata. Kwani hawezi enda mbinguni? Kama naamini Mungu alikuwa amekomaa, kaburi haichagui yoyote. Haleluya. Inua mikono, sema haleluya. Sema shout amen. Lazima